Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Ashhadu bi annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu nabiyyana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa ba'd. Ahlan wa sahlan marhaban bikum fi halaqatina at-tayyiba an-nayyira al-atira as-siratu an-nabawiyya. Tukiwa bado tunaelekea kumzungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maisha yake, indama halla wastaqarra fi madinatihi, pale alipokuwa tayari ameshatulizana, ameshakaa katika nchi ya Madina, tayari ameshatulizana yeye pamoja na sahaba alkiram, na maisha yanaendelea. Tahadathna fi alhalaqati sabiqa, katika kipindi kilichopita tulizungumzia sariyatu Nakhla, haithu arsala nabiyullah sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Jahsh al-Asadi ila Makkah. Amemtuma jamaa yake, mtu wake wa karibu sana, mtoto wa ammati yake Abdullah ibn Jahsh, wa ma'ahu thamaniyatu raht. Abdullah ibn Jahsh akiwa na watu wanane, akampa kitabu wa amarahu bi an la yaqra wala yaftah alkitab illa idha sara masirata yawmain. Maagizo ya Mtume katika sariyatu Nakhla, sariyatu Abdullah ibn Jahsh, alimpa tahadhari kwamba asije akakifungua kitabu, yani asije akaifungua barua akajua kilichosomwa kilichoandikwa ndani yake, ila baada ya kutembea kwa muda wa siku mbili mfululizo. Akisha kuwa amekata masafa ya kutembea kwa siku mbili, indaha yaftahu risala wa yaqra'uha. Abdullah ibn Jahshi akaitikia maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoka Madina akatembea kwa muda wa siku mbili. Alipoona kwamba muda wa siku mbili tayari umekamilika, fadha alkitabu wa qara'ahu, akafungua kitabu akakisoma. Fawajada fiha idha qara'ta risalati au kitabi hadha fasir hatta ta'ti Nakhla. Ndani ya barua kulikuwa kumeandikwa maneno haya na Bwana Mtume: ukishaona kitabu changu hiki ukasoma barua yangu hii, endelea kutembea uende pahala panapoitwa Nakhla. Hiyo Nakhla, jukumu lako wewe Abdullah ibn Jahshi huko, istitla aira Quraish wa qawafila Quraish wataallam min akhbariha watatini bi akhbarihim. Angalia nyendo za msafara wa Makuraish, angalia habari za Makuraishi katika pita pita yao kwenda kurudi kwao, kisha niletee habari zao tupate kujua harakati zao zikoje. Na wakati ukisoma barua yangu hii, najua masafa kati yako na huko Nakhla itakuwa ni mbali sana. Akamwambia, la tukrih ahadan bilmasiri ma'ak, usimlazimishe yoyote katika hawa watu wanane. Katika riwaya walikuwa watu zaidi ya 12. Usimlazimishe yoyote katika hawa wanaofuatana nawe kwenda huko Nakhla. Man arada anasema man arada falyadhhab wa man lam yurid falyarji. Sasa Abdullah ibn Jahsh alipoisoma barua mbele yao wakisikia, unaona, yaamuruni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bidhihabi ila Nakhla faman arada an yaltahiqa bi man arada an yadhhaba ma'i falyadhhab au falyalhaq wa man lam yurid falyarji fa inni madin bima amarani bihi Rasulullah faman arada ash-shahadata fi sabilillah falyatba'ni.
Mmesikia barua ya Mtume. Mtume anasema niende Nakhla, na masafa tuliyoyakata kati yetu na Nakhla ni makubwa, mengi ndio yalobaki kuliko machache ambayo tumeyakata siku mbili tu, bado tupo Madina. Atakayetaka shahada katika sabilillah nifuate, asiyotaka basi arudi. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam alificha na kumficha mpaka kiongozi wapi anakwenda, mpaka ifike muda wa siku mbili katika masira yao ndipo atakapoisoma barua? Kwa nini? Hapa ndipo utakapojua kuiva kwa Bwana Mtume katika afkari zake na kutimia kwa uongozi wake katika masala ya qiyada askaria, mambo ya kijeshi hayo. Pale Madina kama tulivyosoma, kuna maadui, kuna Mayahudi, kuna mushirikina. Kwa hiyo siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaweza zikatoka na zikaenda kwa maadui na maadui wakazipokea. Anajua Bwana Mtume kwamba alyahudu wa mushriku Makka wako katika ittisal, alyahudu wa mushriki almadina wako katika ittisal. Wote hawa alkufru millatun wahida, wanasema ukafiri ni ndugu, ukafiri ni mila moja, wanaweza wakasapotiana kama vile watu wa imani wanavyosaidiana. Zinaweza zikatoka, kukatokea leakage ya siri za Mtume kwamba anakwenda wapi. Kwa hiyo kuwaficha mara nyingine au kufanya mambo yake kwa takatumun tam, kwa kificho kikubwa, ni moja katika njia za kutengeza mafanikio katika jambo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu nyingi sana ilikuwa hasemi kuwaambia nini anataka kufanya. Ndio chanzo cha Abdullah ibn Jahsh kuambiwa barua hii usiifungue ukajua kilichoandikwa ndani yake, hatta tamshi wa tasira masirata yaumain, mpaka utembee kwa muda wa siku mbili. Ukishafikisha siku mbili, fungua barua, soma, fuata maagizo. Maagizo yakawa hayo: nenda Nakhla huko Janub Makka, South Makka, taraqab akhbar Quraish wa iraha, angalia mambo ya Makuraishi wa iriha na msafara wake, kisha uje unipe habari zao. Hichi ndicho kilichotokea. Suala la kuficha habari, ukisoma historia hata ya Bani Uthman, Daulatul Uthmaniya, Muhammadun al-Fatih ambaye bahati ile ya ni'ma aljaishu jaishuha wa ni'ma al-amiru amiruha ameipata yeye pale Istanbul alipofungua mji ule Anatolia au Anatolia, Konstantinia, mji ule akaufungua katika moja miongoni mwa safari zake. Alikuwa anatoka katika jihad, akaulizwa na viongozi wake na wanajeshi wake, leo tunakwenda wapi? Akawaambia, kama masharubu yangu yataniuliza suala hilo, leo tunakwenda wapi, basi pia siwezi kuyajibu nikayafahamisha, nyinyi twendeni tu. Kwa hiyo unaona hata nywele zangu, hata malaika wangu, hata masharubu zangu yani ya mwili hayana habari ninakwenda wapi. Kwa hiyo katika kufaulu katika baadhi ya mambo lazima kuwe na siri, hata kama ni watu wako wa karibu, kwa sababu unajua katika kundi la watu kunawezekana kukawa kuna mmoja hayuko loyal sana kwako, ukisema kitu tu kimesha leak, wewe unatafuta, jamani, nani anayetoa siri zetu? Na pengine mtu wako wa karibu. Kwa hiyo Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata wakati alipotaka kwenda kuifungua Makka katika vita vya Fathi Makka, hali ilikuwa kama hiyo, hali ilikuwa kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia tu masahaba zake, haya jiandaeni, tunatoka. Tunakwenda wapi? Hawajui. Mpaka Abu Bakr. Abu Bakr ni rafiki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. A friend in need is a friend indeed, ule sadaka ambayo haina mfano wake, mpaka Mwenyezi Mungu akaisimulia, idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Yeye pia alikuwa hajui Mtume anakwenda wapi. Umar waziri wake wa pili hajui. Mke wake Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, kipenzi chake, anakuja kuulizwa na babake Bwana Abu Bakr Siddiq, Aisha, Unajua mtume anakwenda wapi? Tunaelekea wapi? Anasema wallahi hajaniambia, sijui anakwenda wapi. Siri za mtume sallallahu alayhi wasallam. Mpaka ikaja watu wengine wakawa wanafikiri tu. Mmoja Hatib ibn Abi Balta'a katika hiyo fathi Makka, sio hawa wenzangu, mimi sijakaa kwenda Makka, hili jeshi likifika Makka hili kule kuna watu wangu, japo mimi ni Muislamu, lakini naweza nikawafanyia fedha gani wale watu wangu kule Makka? Akaandika barua kuwapelekea Makuraish. Unaona siri inatoka Quraish, na kupeni habari, mtume hapa anatoka na kuna hali ya hatari hapa imetangazwa, kuna vita. Hivi vita sijui vinakwenda wapi, lakini akbar dhanni hivi vita vinakuja kwenu, kwa sababu unakuwa unaweza ukafanya observation. Kwa hiyo kwani sisi adui yetu mkubwa ni nani? Adui yetu mkubwa itakuwa ni watu wa Maka. Hivi vita hivi vitakuwa vinaenda Maka. Kwa hiyo kaandika barua, hakujua 100% wanakwenda wapi. Kaambia mtume anajiandaa na hivi vitu nadhani vinakuja kuna hamuviwezi. Kwa hiyo kama hamna habari, muwe na habari. Unajua kimetokea kitu kama hicho. Hatib ibn Abi Balta'a sio mushriki, sio munafiq, wala sio kafir, ni Muislamu, tena ni sahaba wa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anajiandaa kutoka, akaletewa wahi kwamba kuna sehemu, ewe Muhammad, yuko mwanamke. Huyo mwanamke amepewa barua. Hii barua inapelekwa kwa makafiri wa Maka. Ndani ya barua wanatahadharishwa na jeshi lako. Kwa hiyo kama unafanya siri haya mambo, ujue hii siri imeshatoka. Barua inakwenda hiyo, na ikifika kule barua ikipatikana, itakuwa hakuna siri tena. Wahyi ukashuka ukampa mtume habari. Mtume akamtuma Ali ibn Abi Talib na mwingine, akamwambia nendeni katika sehemu inaitwa Rawdatu Khakh, yuko mwanamke ana barua, chukueni barua. Mtume sallallahu alaihi wasallam kishapata wahi, wahi hausemi uongo. Ali na wenzake akaondoka mpaka katika sehemu waliotajiwa, wakampata kweli mwanamke yuko pale. Lete barua. Sina barua. Wakamfatisha, wakampekua kila pahali, hakuna barua. Akamwambia sisi hatuwezi kusema uongo, wala aliyetuambia hawezi kusema uongo. Unayo barua? Nasema lete barua au tutakuvua nguo. Wakamtisha, wakamhadid, akamwambia basi basi. Akafungua nywele zake, barua ameificha katikati ya nywele, maana nywele kubwa nyingi za Kiarabu. Barua iko ndani, ikatolewa, ikaletwa kwa Mtume, ikisomwa. Aliyeandika barua Hatib ibn Abi Balta'a, anawahofisha watu wa Maka kwamba Mtume anakuja. Mpaka Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akasimama akamwambia Rasulullah, da'ni adribu unuqahu faqad nafaqa, acha nimkatilie mbali kichwa chake. Kishakuwa mnafiki, anatoa asrara askaria, huyu ni traitor, huyu ni muhaini, anatoa siri za kijeshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar, innahu shahida Badra, innahu shahida Badra. Unasemaje? Unataka kumkata kichwa huyu mtu? Unataka kumuua huyu mtu? Ameshuhudia vita vya Badri, huyu mtu alikuwepo katika wanajeshi wa Badr. Wama yudrika la'alla Allah attala, hujui wewe habari, huna habari wewe Umar, anna Allah attala ala ahli Badr, Mwenyezi Mungu amewatizama kwa jicho la huruma watu wa Badri. Faqala, akawambia izhabu, nendeni, ifalu ma shi'tum, fanyeni mtakalo, faqad ghafartu lakum, nimewasamehe. Allah aliwaambia hivi watu wa Badr. Na hapa ndipo tunapounganisha mahala shahid siri, lakini mbele ya maudhui yetu ya leo Badr, kilichotupeleka kuzungumzia Hatib ibn Abi Balta'a ni ile barua ya Abdullah ibn Jahsh kwamba la taqra'uha la taftahuha hatta tasira masirata yawmain, tablugha masirata yawmain. Ukifika masira ya siku mbili soma. Sirrun tamun, siri iliyotimia, kwa sababu angeliisoma pale pale Madina, akawapa habari wanajeshi wake, Huenda ikawa mmoja katika wanajeshi wake labda hana siri, akawaambia hulafa katika Mayahudi, unajua mnaenda wapi? Tunaenda zetu Maka, tunakwenda Nakhla. Ikaliki hajafika kule, watu wa Nakhla wana habari, wakawasubiri. Kwa hiyo zile goals zao hazi achieve. Ndio maana Mtume anatumia mara nyingine technique kama hizi. Lakini pia Hatib ibn Abi Balta'a, Umar alipokasirika akasema nitamfyeka kichwa chake. Au Mtume akamwambia huyu si mtu wa kawaida, innahu shahida Badra. Kwani hawa watu wa Badri wana miza gani? Watu wa Badri ni watu muhimu sana, na ukisoma katika vitabu vya sira na hadith utaona hasa miongoni mwa beji au nyota au cheo mtu anachopewa inatosha kuambia ha shahida badran maa rasulillah, huyu ni badriyun. Kwa hiyo mara nyingine anatajwa tu Mas'ud al-Badri, anatajwa hasa kwamba huyu kashuhudia vita vya Badr, kwa sababu watu wa vita vya Badri ni watu ambao walipata kama nayashin maalum, nyota maalum, insaha ta'bir, kutokamana na nini? Na kujitolea kwao, na kwa sababu vita hivi vilikuwa vita takriban vya mwanzo ambavyo mahada tariq lilakharin, wameisafisha njia hao waliokuja tena wamepata wepesi. Hawa ndio wamefanya kazi kubwa mpaka Qur'ani ikavita vita hivi, vita vya Al-Furqan, yauma al-Furqan yauma altaqa al-jam'an, vita vilivyofarikisha kati ya haki na batil, vita vilivyonavya uso wa masahaba, vita vilivyowainua Waislamu, vita vilivyowafanya Waislamu wakawa yuhabun, wanaogopewa katika dunia, katika ardhi, kila pahala nazungumzwa juu ya ukali na ushujaa wa Waislamu, baada ya kwamba musharradin, yutafun, yudrabun, yuktalun, yudhlamun, baada ya kwamba kila pahali walikuwa wao ndio luqmatun saigha ya kila mwenye kutaka kufanya mambo. Kila anayetaka kutesa na watesa Waislamu, kila anayetaka kuwapiga na wapiga Waislamu, kila anayetaka. Lakini sasa aazza Allahu almuslimina bihadhihi almaraka, hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata izza na ushindi na sahaba zake ridwanullahi taala alaihim. Ni vipi hivyo vita vya Badr? Taalau linatahaddatha alyawma an ghazwati Badr. Halaka yetu leo tunavizungumza Ghazwatu Badri al-Kubra. Ghazwatu Badri al-Ula, Kurz ibn Jabir ibn al-Fihri, Kurz ibn Jabir al-Fihri aliyekuja Madina, kafiri huyu, lakini baadaye alikuwa Muislamu. Hawa watu tunaowataja taja wengi ni masahaba tena baadaye, lakini hapa bado wako katika shirki. Alipokuja Makka, alipokuja Madina, Kurzu akawa ni mwenye kuivamia Madina, yeye na baadhi ya wenzake, na wakaiba mali za watu wa Madina, wakaondoka na ngamia na mbuzi. Mtume alipojua habari zake, wakawa wanamfuatilia mbalimbali na kumkimbiza kutaka kumkamata. Hakuweza kukamatwa. Mtume akatoka takriban kilomita 150 nje ya Madina, takriban zaidi ya kilomita 100, ambayo ndio masafa kati ya Madina na Badr, kilomita 100 huko katika sehemu inaitwa Safwan au Safawan. Mtume akafika hapo, hakulipata jeshi la huyu kijana Kurzu al-Fihri. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumkosa akarudi. Hii hakukutokea mapigano, lakini ulama usira ndo wanayoita Ghazwatu Badrin al-Ula, vita vya Badri vya kwanza. Tumezungumza jana kwa talmihi fulani. Leo tunazungumzia Ghazwatu Badri al-Kubra, vita vya Badri vile vya hakika ambavyo vinazungumzwa katika Quran na vinavyozungumzwa katika sirati nabawiya. Ilikuwaje? Sababu yake kulitokea nini? Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuma vijeshi vidogo vidogo, wanajeshi wadogo, yani wachache wachache katika saraya au buuth, na ye mwenyewe kutoka katika vita vya Wadan, vita vya Labwa ambayo ni jina moja hilo, na vita vya Buwat na vita vya Washaira. Mtume sallallahu alaihi wasallam saria ya mwisho Kuituma kabla ya kuingia katika vita vya Badri ilikuwa ni Sariyatu Abdullah ibn Jahsh. Hiyo hapo Sariyatu Nakhla, ambayo matokeo yake tuliyazungumza ni kushuka zile aya yasalunaka ani shahri lharami qitalin fihi qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillah ila akhiri alayat. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa akamtuma Basbasa ibn Amr. Nimepata habari Basbasa anna ira li Quraish, kwamba kuna msafara wa Makuraish umeshatoka Syria, raji'atun min ash-Shami ila Makka, unarudi unakwenda zake wapi? Makka. Huu msafara nimepata habari kwamba utapita, lakini sasa hatujui lini, hatujui wapi. Kwa hiyo idhhab wataallam wanqul wajma al-akhbar watatini bikhabariha, nenda Basbasa kafuatilie, taraqab hadhihi al-ir wa atini biakhbariha, nenda kaangalie habari za msafara huu alafu nipe habari zake. Akatumwa huyu. Ya awali alikuwa ni kama uyun, watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anawatuma kumletea information. Hii ni kitengo cha mukhabarat, usalama, kama tunavyoona katika dola mbalimbali. Mukhabarat, watu ambao wanaleta report kwa Bwana Mtume kuhusu hali fulani. Akaenda Basbasa akafuatilia nyendo ya msafara huu. Huu msafara ulikuwa mkubwa sana. Ir tijaria ni msafara wa kibiashara. Tumezungumza huko nyuma kwamba lengo kubwa la Bwana Mtume kuyafuatilia makundi ya misafara ya Makuraish, yuridu an yadriba almushrikina darbatan iqtisadiya hatta la yaqumun bitashghib wa tashwish almuslimin. Mtume anataka kuwamaliza kibiashara, anataka kuwamaliza economically ili wasisumbue tena haya mambo yetu wanaoyafanya, kwa sababu wana vipesa, wanaanza kufanya dhulma na kuingia katika mpaka nchi za watu na kuwa wanadea mpaka kuingia kuvamia, wakaiba wakaondoka katika nchi ya Madina. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua backbone ya haya yote ni zile mali. Katika awqati alhurub ad-dima'u wal amwalu tustabah, na kanuni yao ilikuwa hivyo katika wakati wao huo. Mtume akamtuma Basbasa ibn Amr wataraqaba akhbara iri Quraishin wa atahu bil akhbar. Basbasa karudi na information nzuri, kampa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba upo msafara huu, nimeshapata habari zake, na upo utapita, utakwenda zake wapi? Maka, kutoka Syria, na unaongozwa na Abu Sufyan ibn Harb. Ukiona msafara unaongozwa na mtu mkubwa katika makafiri wa Maka, tambua huu msafara una mambo. Na tumezungumza katika saria ya Abu Ubaida, ya Ubaida ibn al-Harith, saria ya Hamza, saria nyinginezo zilizopita, kutukakuta walikuwa ni watu wachache, wengine walikuwa wakiongoza zile misafara fulani fulani, na Waislamu majeshi yao yalikuwa yanafuatilia misafara hii pia ilikuwa ni wachache wanatoka. Lakini msafara huu ambao Mtume alipata habari kwamba unatoka Syria unakwenda zake Makka, alitoka Mtume na watu 300. Mpaka sasa hivi hawa ndo watu wengi kuliko misafara yote mengine ambayo Mtume alitoka, ikiwa ghazwa, ikiwa saria, kwenda kuifuata misafara ya Kiquraish. Watu 313. Katika riwaya watu 314. Katika riwaya nyingine watu 319. Kwa nini ikhtilafu hii? Imam Bukhari katika kueleza idadi ya watu wa Badr anasema kharaja 300 wa bid'atu ashara. Unaona, 300 wa bid'atu ashara, yani 300 wa bid'atu ashara. Bid'atu ashara katika lugha ya Kiarabu inaanzia 3 mpaka 9. Kusikia bid'atu ashara, yani ni hisabu inaanzia 3 mpaka 9. Kwa hiyo akisema 300 wa bid'atu ashara, 300 na bid'atu ashara, Kwa hiyo kuna possibility kama 313, 314, 315, 310 mpaka 19 mwisho. Ndio maana ya ikhtilafu hii. Kwa hiyo riwaya ya Imam Bukhari nasema walikuwa watu 313. Riwaya ya Imam Muslim anasema walikuwa watu 319. Riwaya zingine ni umo umo ndani. Bid'a ashara ni 3 mpaka 9. Mtume akapata habari kwamba msafara utapita unaongozwa na Abu Sufyan, na msafara wenyewe sasa si Abu Sufyan peke yake, wa ma'ahu 40 au 30 mimman yahrusuna alqafila. Abu Sufyan hayuko peke yake, ana watu 40 au 30 katika ikhtilafu ya riwayat wanaoulinda ule msafara. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba katika watu wajanja, miongoni mwa wajanja wa Kiquraish alikuwa Abu Sufyan. Wenyewe wanamuita dahiyo min duhati al-Arab, yani katika wale watemi kwa lugha ya leo ya vijana, kisha watu ambao akili zao zilikuwa zinashughulika haraka, wajanja, alikuwa Abu Sufyan. Kwa hiyo ukiona msafara unalindwa au unaongozwa na Abu Sufyan, ujue msafara kwanza umenona. Hapelekwi tu mtu ambaye anaweza akaghilibiwa kirahisi, ni mtu ambaye ni makini wenyewe walivyokuwa wamemchagua. Na huu msafara wa Makuraish wenyewe wana sira, wanasema hakuna mtu katika matajiri wa Maka isipokuwa alikuwa na share pale katika huu msafara, hii business. Yani ma min ahadin illa waqad arsala Aba Sufyan bishay, japo dinari kadhaa kadhaa iwe kidogo, lakini ana share katika ile mali ambayo ilikuwa imebebwa katika msafara. Kila mtu ana share pale. Wanasema isipokuwa mtu mmoja tu akiitwa Huwaitib ibn Abdul Uzza. Huwaitib yeye hakuwa hata na share. Ndio maana katika vita vya Badri yeye kwanza ala hakushughulika wala hakutoka, kwa sababu hakuna mali yake pale. Unaona? Kwa hiyo watu wa Makka takriban wote wafanye biashara, kila mmoja mali hii ilikuwa inamhusu, ilikuwa na yeye anacho kitu pale. Kwa hiyo ufahamu sisi tunauzungumzia msafara wa aina gani wa kibiashara. Lakini pia miongoni mwa mambo ambayo yaliufanya huu msafara wa Makuraish uwe unique na misafara mingine, anasema kulikuwa kuna ngamia alf bair ndani yake. Hao ngamia alf, kulikuwa na ngamia 100, ngamia 100 wamebeba takriban dhahabu kilo kadhaa. Katika ngamia 1000 kuna ngamia 100 wana kilo kadhaa za dhahabu, na pia kulikuwa kuna dinar zaidi ya 50,000. Kwa hiyo kilo hiwala 25 kilo takriban 25 wamebeba, na kuna dinar 25, 25 dinar 1000 ndani ya msafara huu, na dinar moja ilikuwa takriban gram 5. Kwa hiyo kuna dinar 25,000, dinari moja ina gram 5 ya dhahabu. Kwa hiyo ilikuwa ni mnono, msafara mzito, achilia mbali ile mafuta na daqiq, unga na vyakula vinginevyo, matunda kutoka Syria. Lakini kulikuwa kuna dhahabu, kulikuwa kuna hela, kulikuwa kuna mambo mengi makubwa makubwa katika msafara huu. Unachungwa msafara na watu 40. Kiongozi wa msafara ni Abu Sufyan. Kila businessman wa Makka ana hold, ana share katika msafara wa watu wa Makka. Kwa hiyo huu msafara habari zake zote sasa ziko kiganjani kwa Bwana Mtume Muhammad. Fantadaba ashab, masahaba hao waliposikia habari za Mtume, Mtume anawahitaji, anawaambia hadhihi iru Quraish fiha amwaluhum. Jamani, nimeshapata information, vijana wangu wameletea habari, Basbas ibn Amr, msafara wa Quraish huo hapo, ndani yake kuna mali nyingi sana. Fakhruju ilaiha, haya tutokeni Tufuate kama ilivyokuwa kawaida pale katika saraya zilizopita, laalla Allaha yanfilukumuha, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa uwezo tukaukamata na tukafaidi, nastariddu ba'dha huquqina allati sulibat min Makkah. Kule Makka tulichukuliwa haki zetu, mali zetu. Pamoja na hayo yote nimesema inda alhurub tustabahu alamwalu waddima. Kuna watu wengine wanachora kama mbona wanakwenda kuwanyang'anya watu mali zao? Hii ni kanuni nyingine. Hawa wako vitani, haya ni majeshi mawili, ni muaskari shirki na muaskari tauhid. Kwa hiyo inda alhurub tubahu ad-dima wal amwal. Achilia mbali kwamba kumedhulumiwa, wamechukuliwa mali zao walivyokuwa Maka, nyumba zao zikauzwa na wakala thamani yake. Mtume akamwambia tutokeni sasa. Watu walikuwa wanajua wanakwenda kuukamata msafara, hawajui kabisa kwamba kuna vita. Kwa hiyo watu wakatoka tena, silaha zao zile za safarini tu. Mtu mwenye anachukua kijisilaha kidogo, anachukua kisu kidogo, anachukua panga, anajua tunaenda tu sehemu, hatuendi vitani. Sio maandalizi yale ya kivita, ni maandalizi ya kwenda kukamata msafara. Na wamesha kwenda katika misafara miwili mitatu, hiyo saraya zaidi ya ngapi? 8. Hizo zote zimewaonesha mifano. Kwa hiyo mtu atatoka khafif, hatoki mudajjaj bisala, la, anajua ni kwenda kuukamata msafara. Kwa hiyo wakatoka watu 313 au 14 au 15, wana vipando 70 au 313, wana vipando yani baina ya farasi na ngamia vinafika 70. Farasi wao walikuwa wawili tu, wengine walipaki ni vipando vingine vingine, farasi wawili. Yani angalia unyonge uliokuwepo, angalia hata zile facility kama ni gari za kijeshi, tuseme wana malori mawili tu, kati ya watu 300 watatumia vipi vipando hivi? Watu 313 vipando vyao ni 70, watatumiaje mpaka kufika masafa zaidi ya 150? Kwa hiyo wanatembea kwa miguu. Bali ulama usira wanatuambia kanu yataaqabuna ala farasin wahid baina thalatha wa ithnain, watu wawili au watatu walikuwa wanapanda farasi kwa zamu, walikuwa na share. Maadamu vipando ni 70 na wenyewe ni 300, na kwa hiyo walikuwa kunachukua watu watatu kipando kimoja, wanagawana. Yani unapanda wewe mpaka masafa kadhaa, unashuka unamwacha mwenzako, anapanda mpaka masafa kadhaa, anashuka anamwacha mwenzake. Kila mmoja na yeye anaenjoy wakati wake kwa ule uhaba wa vifaa au wa vipando vya kuelekea Badr. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye hakusema, hakujiambia Mtume kwamba mimi si mnajua ndo bosi wenu, si mnajua mimi ndo kiongozi wenu, basi inabidi ngamia wangu awe special. Hata yeye Mtume, ulama usira wanasema alikuwa anachangia ngamia au kipando kimoja na Sayyidina Ali ibn Abi Talib na Abu Lubaba ibn al-Mundhir, na yeye Mtume watu watatu wanapanda watatu wale, kila mmoja zamu yake, alafu wanapanda Mtume. Mpaka wao ile heshima yao haikuwapa kwamba vipi sisi tuwe tuna share na Mtume, yeye ana haki ya kupanda kipando hiki mpaka afike. Wakaona si sawa, wakamwendea wakamwambia Rasulullah, irkab anta wa namshi nahn, sisi tuko tayari tutembee kwa miguu. Kwanza Ali ibn Abi Talib ni kijana, Abu Lubaba ni kijana. Bia Mtume, wewe ni mtume wetu, bali ya kwamba ni mtu mzima zaidi ya miaka 50 hapo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, miaka 55 takriban. Kwa hiyo irkab anta wa namshi nahnu, nenda wewe juu ya kipando, sisi tumejitolea tutatembea kwa miguu. Mtume akamwambia la, lastuma aqwa minni walastu aghna minkum fil ajr, nyinyi mnajiona mna nguvu, hamuna nguvu kuniliko mimi, wala mimi sijatosheka bado na thawabu, haijafika pahali kwamba na mimi sitaki thawabu. Mimi nina nguvu za kutembea, mimi nahitaji nami ujira.
Angalia mifano hii ya kuonyesha Mtume alikuwa kiongozi. Tumeona katika msikiti Mtume wanajenga msikiti na yeye anajenga, wakinyanyua tofali na yeye ananyanyua, wakiweka tope na udongo na yeye anaweka. Yaamalu maahum, tena alikuwa akishirikiana nao, walikuwa wanaimba masahaba, wanaghani, wanatoa mashairi, wanayakariri mashairi wakati wanaimba. Waswahili wanasema kazi na dawa. Wale mashairi walikuwa wakiyakariri na Mtume naye alikuwa akiyakariri vile vile. Katika sehemu nyingi tumeona mifano hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anawaambia vijana wake waliotaka kumwachia kipando apande yeye, ya Rasulullah, acha sisi tukuachie wewe, tutakwenda kwa miguu, lakini tarkabu ant, badala ya sisi kutumia wakati wa kupanda na kushuka, tutakuachia wewe kwa radhi zetu ya Rasulullah. Mtume anasema no, ana qawi astatiu an amshi walastu aghna min al-ajr, na vile vile ujira nautaka, thawabu nazitaka, acheni niende. Kila unapokwenda unapiga hatua, kunahesabiwa darajat na fadla na khairi zinapatikana. Kwa hiyo mimi sio kwamba nimeshatosheka, nimepata thawabu nyingi sana mpaka zimenitosha. Hapana, tuendeleeni hivyo hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Ali ibn Abi Talib na Abu Lubaba kipando kimoja, Abdurrahman ibn Auf, Umar ibn Khattab na Saidina Abu Bakar kipando kingine, hivyo hivyo, kila watu watatu wanachangia kutoka pamoja kwenda sehemu wanayokwenda kwa ajili ya kukamata msafara wa Makuraishi. Kule Madina, taraka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sahibahu al-jalil Abdullah ibn Ummi Maktum yusalli bin-nas sala. Wewe unaondoka ya Rasulullah, ndo Imamu al-Akbar, ndio unaisalisha watu. Watu wataswalishwa na nani kule waliobaki? Akamwacha Abdullah ibn Ummi Maktum, yeye ndo aswalishe. Akawa Abdullah huyu ambaye alikuwa ni mlemavu wa macho haoni, yeye ndo anaswalisha watu. Alipofika Rauha pia akamrudisha Abu Lubaba au Lubaba ibn al-Mundhir, huyu ambaye tumemzungumza hapo. Mtume asema raddahu wa amarahu wa ja'alahu amiran amarahu fil Madina, akamrudisha akamwambia nenda Madina, wewe utakuwa amiri sasa, yani mimi naondoka, utakuwa kwa niaba yangu, wewe uko pale unaangalia mambo ya Madina, mimi nakwenda huko. Abu Lubaba akapata fadhila hii ya kuwekwa kiongozi pale kwa muda wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko nje. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pahali, istarada junudahu, akafanya kama kulikagua jeshi lake, kalitizama jeshi lake, wanajeshi wake namna walivyo, akakuta ndani yake kuna watoto, watoto wadogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawachomoa katika jeshi warudi. Abdullah ibn Umar alikuwepo wakati bado mdogo, karudishwa. Usama ibn Zaid karudishwa, Zaid ibn Thabit karudishwa, Rafi' ibn Khadij karudishwa, Zaid ibn Arqam karudishwa, na Sayyiduna Usaid ibn kuna Usaid ibn Hudhair, huyu ni mkubwa, ni sahaba mkubwa, lakini kuna mmoja anafanana naye Usaid ibn Hudhair, nadhani jina kitu kama hicho, akarudishwa, alikuwa mtoto, na mdogo wake Saad ibn Abi Waqas akarudishwa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anawarudisha watoto ambao mbavu zao bado ni changa kwa mikiki mikiki ya vita. Na hawa watoto, ikiwa kuna darsa hapa wanataka kutupa, ni vipi walikuwa wanampenda Mtume, hawakutaka kumwacha mpaka katika hali mpaka yeye anawahurumia, kwamba hapana, hawa warudi, hawa ni wadogo sana bado, haya mapambano tunaokwenda huko inaweza ikatokea lolote. Mpaka hapo Mtume anajua hakuna vita, lakini anawarudisha watoto. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakati ametoka na kundi lake la watu 300 na kitu, Abu Sufyan kule alikuwa naye ameshapata leakage, kwa sababu na yeye hakuwa mjinga kwamba ndo anakwenda kizembezembe, na yeye anafuatilia, especially kwamba ile misafara yao yote ilikuwa inapita inakwenda, mara nyingine ilikuwa ikipata misukosuko.
Na habari za msafara wa Amr ibn al-Hadrami hauko mbali, wanajua vizuri kilichotokea katika msafara wa Nakhla. Abdullah ibn Jahshi wamemua Abdullah Amr ibn al-Hadrami na wengine wakatekwa, wanajua vizuri. Kwa hiyo wako aware, wanajua kwamba msafara huu kama kuna hatari yoyote itakwenda kukutana nayo, tumekufa iktisadian, kwa sababu mali zote za watu wa Maka ziko humo. Kwa hiyo Abu Sufyan alikuwa anafuatilia, akafika pahali akampatana na watu nao wasafiri wenzake, na hawa ndo wakaumwaga kabisa, na wakapata habari, wameshaona huko watu wa Muhammad. Anambia Abu Sufyan, una habari? Laqad kharaja Muhammadun ma'a jaishihi, Muhammad ametoka pamoja na jeshi lake, nia lengo msafara wenu, msafara huu uko hatarini. Abu Sufyan akaondoka haraka mpaka kwa kuja katika sehemu hii ya Badr. Sasa akawapata watu pale wamekaa kitako wanapiga story, akauliza hal raituma ahadan, mmemwona mtu yoyote katika mazingira haya ya hapa? Na wauliza wale Waarabu pale, akaambia hatukuona watu, lakini kulikuwa na watu pale muda mrefu wamekaa pale. Wale watu ambao walikuwa pale wanaoelezewa hapo walikuwa ni masahaba wa Mtume waliotumwa kwa ajili ya kufuatilia. Maana Mtume alimtuma Basbas ibn Amr na mtu mwingine, nadhani alikuwa ni Miqdad ibn Amr au yoyote mwingine ambayo katika vitabu vya sira ametajwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale watu waliowatuma walionekana na wale walioulizwa na Abu Sufyan, kwambia pale kulikuwa kuna watu wawili wamekaa, wamekuja na farasi wao, nadhani walikuwa ni watu wa Muhammad. Abu Sufyan akaenda mpaka pale pahali walipokaa, akatizama, akaona choo cha ngamia au vipando vile walivyokuwa wanatumia, akachukua akaanza kukipekua. Angalia anatafuta nini? Usifikirie anachezea uchafu, kuna kitu anakitafuta. Akaona kokwa za tende za Madina, akasema hawa ni watu wa Muhammad. Yaani alama yake kubwa kwamba huu msafara huu ni wa watu wa Madina, kwa sababu kulikuwa kuna tende nyingine Maka hazipo. Unajua kuna matunda unaweza kuja haya ya matunda ya fulani, kama mfano wa tende ya ajwa. Tende ya ajwa kokwa zake ni nene kidogo, ni kubwa yani, kiasi kwamba kule Maka kuliko hakuna tende zile, zinapatikana tu Madina. Kwa hiyo akasema hawa waliokaa hapa sina shaka ni watu wa Madina na ni watu wa Muhammad, msafara wetu uko hatari. Msafara huu ukija ukivamiwa na Muhammad akifaidika nao, hatari yake ni kubwa sana. Kipi kilitokea baada ya Abu Sufyan ibn Harb kujua kwamba msafara wake umeshazungukwa na unafuatiliwa na Muhammad? Na kipi kilichotokea baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka na watu wake mpaka kufika sehemu aliyofika na kutaka kulishambulia jeshi au msafara wa Abu Sufyan? Kutaka kuyajua haya, insha Allah tuungane tena kesho kwa sehemu ya pili katika vita vya Badri ili tupate kufaidika na sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata taibina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.